Gari kidogo iweke.
Ummati Muhammad, na mimi ndiye Mola wenu, niabuduni mimi tu. Kukhtalifiana ni jaiz aqlan wa shar'an, kiakili na kisheria lazima tukhtalifiane. Mawazo, fikra, mitazamo, lazima tukhtalifiane, lakini ikhtilafu hii si adawa, si uadui kati yetu hata kidogo. Muda wa kuwa sote ni ahlul qibla, qibla chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja sallallahu alayhi wasallam, na Mola wetu ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, na kitabu chetu ni kimoja ambacho ni Qur'ani tukufu. Umoja wetu ni kitu muhimu sana, na a'daul Islam, maadui wa Kiislamu siku zote hutumia fursa ya ikhtilafu tulizonazo kuendelea kutuweka mbali, kwa kuogopa kwamba kama hawa watakaa pamoja hawatakhtalifiana, ni hatari. Lazima tujenge mazingira ya kubughudhiana kati yao, kati ya dhehebu na dhehebu, kati ya kundi na kundi, kati ya taasisi na taasisi. Tukifaulu katika hilo, tutafanya yetu, kwa sababu hawatakuwa na nguvu ya jambo lolote lile. Ni mambo ambayo yametengenezwa kwa ufundi mkubwa na tumelishwa sisi Waislamu na tukakubali kwamba ikhtilafu tulizonazo ni adawa, ni uadui. Tukaanza kubughudhiana, tukaanza kufanyiana uadui, na mwisho wa siku adui atabaki kuwa ni mmoja. Al-kufru millatun wahida fi kulli zamanin wa makanin, ataendelea kuwa ni adui mmoja ambaye ataumaliza mmoja baada ya mwingine. Umoja wetu kama Waislamu ni jambo la wajibu, si jambo la khiari. Tunaweza kukhtalifiana, lakini hatuwezi kufarakana. Niwakumbushe kisa cha Athiranu Athalatha, kisa cha wale ng'ombe watatu. Kisa cha ng'ombe watatu fil ghaba, porini kuna ng'ombe watatu wanaishi kule, ng'ombe mweupe, mwekundu na mweusi. Lakini katikati yao wana asad, simba ambaye anaishi miongoni mwao. Simba akawa ni adui wa wale ng'ombe watatu ambao walikuwa na umoja wao kama ng'ombe. Wamekhtalifiana tu rangi, lakini wote ni ng'ombe. Alichofanya simba, atawafarakanisha namna gani? Aliwaendea ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu akawaambia, mnajua ninyi, inna wujuda athawru al-abyad khatarun alaina, uwepo wa huyu ng'ombe mweupe ni hatari kwetu, kwa sababu anatusababishia tuonekane haraka kwa sababu ya rangi yake. Anamwambia ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu, basi niacheni mimi nimle, au mnasemaje? Ng'ombe mwekundu na mweusi wakasema ni kweli, anatusababishia tuonekane haraka bibayadhihi, kwa sababu ya weupe wake. Fakuluhu, basi mle. Faakala, simba akamla yule ng'ombe mweupe. Baada ya muda wamebaki wawili, akamwendea ng'ombe mwekundu akamwambia, unajua launi wa launuk Rangi yangu na rangi yako unajua zinafanana. Mimi mwekundu na wewe mwekundu. Huyu mweusi anatuwekea weusi huyu. Unaonaje ni mle? Tubaki peke yetu. Akamwambia fakulhu, naam, ni kweli mle. Faakala, simba akamla. Akabaki simba na yule ng'ombe mwekundu fil ghaba wahdahum la sharika lahum au la sharika lahuma, peke yao. Ukafika wakati simba akamwambia, unajua leo nina njaa na sioni chakula, sioni riziki yoyote hapa, na kuona wewe tu, unasemaje? Ala, ndio. Akamwambia basi da'ni unadi thalathan, niache nipige kelele kidogo mara tatu niseme. Akamwambia sawa, fanya unachoona. Yule ng'ombe mwekundu akasema, ala inni ukiltu yawma ukila thawru al-abyad, jamani mimi nimeliwa tokea siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe. Toka siku ile tulipomsaliti ng'ombe mweupe tukasema huyo si mwenzetu, bibayadhihi, kwa sababu ya weupe wake, nikamsaliti na mwenzangu yule mweusi ili nibaki peke yangu. Jamani, mimi nimeliwa tokea siku alipoliwa ng'ombe mweupe. Simba faakala, akamla. Ukiltu yawma ukila thawru al-abyad, nimeliwa tokea siku alipoliwa ng'ombe mweupe. Na hii ndio hali ya Waislamu duniani. Wanaposalitiana wanadhani kwamba wanapendeza kwa adui, lakini adui analia timing mmoja baada ya mwingine. Na ndio hali ukitazama bimustawa alalam fi duwal alarabia, adui ni mmoja, anamla mmoja baada ya mwingine, na mataifa yale yanasalitiana kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, wakidhani wengine watabaki salama. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ndugu zanguni Waislamu, umma huu ni umma mmoja, na mimi ndiye Mola wenu, basi niabuduni mimi tu. Tofauti tulizo nazo hatupaswi kusalitiana kwamba huyu kwa sababu dhehebu lake ni kadha unamsaliti, kwa sababu akida yake ni kadha unamsaliti, huyu ni keite wa keite wa keite. La, simba ni yule yule, adui ni yule yule. Ikhtilafu ni jaiz aqlan wa shar'a, tutaendelea kukhtalifiana, lakini kufarakana na kusalitiana ni dhambi kubwa sana. Na adaul Islam, maadui wa Kiislamu wataendelea kuangalia madhaifu yetu mbalimbali ili waweze kuyatumia na kutufarakanisha. Tusikubali Waislamu. Na leo jambo hili limekuwa ni jambo la kawaida tu, tunabughudhiana. Kila shekhe ana kundi lake, kila muhadhiri ana mpambe wake. Adawa imekuwa ni kubwa na tunapoteza nguvu zetu tulizo nazo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala an yuwahida sufufana, ajalie safu zetu ziwe ni safu moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, leo ni siku tukufu sana, lakini nichukue fursa hii kuwashukuruni sana nyinyi Waislamu waumini wa msikiti huu wa Nunge, msikiti mkongwe ambao umeendelea kufanya mambo mengi katika mji huu wa Dodoma, msikiti ambao umekuwa ni kielelezo cha nidhamu na hata taratibu zake. Niwashukuru sana maimamu wa msikiti huu, lakini pamoja na mzee wetu mustashar wa mufti, mzee wetu ambaye yuko hapa, Allah subhanahu wa ta'ala aimarishe afya yake pamoja na umri wake pamoja na vijana wake wote ambao wako hapa, na nyinyi Waislamu Mlioswali hapa na hasa Waislamu wa mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, Allah subhanahu wa ta'ala atujaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika siku ya Ijumaa kama hii ameifanya kuwa ndani yake kuna saatul ijaba, kuna wakati wa kujibiwa maombi. Basi tuutumie wakati huo kuiombea serikali yetu, viongozi wetu, lakini kuiombea amani nchi yetu. Amani huombwa kama Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipouombea mji wa Makka, Rabbi ij'al hadha albalada aminan. Juhudi zetu peke yetu na mamlaka na asliha tulizonazo hazitoshi kulinda amani ya nchi bila ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi huwa salam, yeye ndiye ambaye anayetoa salamu. Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilayka yarji'u salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannataka dara salam birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah karim.